Majina naitwa Kibuzo Senga Kibuzo, ndiye mwenyekiti wa taasisi ya Mtetezi wa Mama mkoa wa Arusha. Taasisi hii ya Mtetezi wa Mama mkoa wa Arusha ni taasisi ya kijamii iliyosajiliwa kihalali kabisa kwa ajili ya shughuli nyingi mbalimbali za kijamii. Tunakuwa kwenye hili shirika la Mtetezi wa Mama tuna mambo mengi ya kufanya. Ni taasisi ya kijamii, tunashirikiana na ustawi wa jamii, tunashirikiana na jeshi la polisi, tunashirikiana na taasisi zingine mbalimbali. Lengo kuu ni kuhakikisha kwanza ni taasisi ambayo tunapingana na masuala ya ukatili wa kijinsia, tunapingana na masuala ya vifo vya kwa kina mama. Ina maana kwamba kujitolea damu ni moja ya sera zetu, kwamba ni taasisi ambayo ipo kwa ajili ya kumshika mwananchi, kumsaidia mwananchi akiwa na tatizo lolote, akifika kwetu tunashirikiana na dawati la jinsia. Na maana ukija kwetu kwenye taasisi ni rahisi kwenda kukupeleka serikalini na kwenda kukusemea, kukusaidia. Tupo kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania wenzetu kwa sababu tunajua kazi anayoifanya rais. Na kwa nini tunasema mtetezi wa mama? Wengi wanauliza hili swali, kwa nini tunajiita watetezi wa mama? Kwamba mama ana shida gani mpaka watu wamtetee? Unajua kuna watu wengi unaweza kuwasikia wakisema serikali haijafanya kitu chochote, hakuna kilichofanyika. Lakini wanaosema hivyo ni wale ambao pengine hawana simu janja, hawana TV, hawasomi magazeti, hawafuatilii taarifa za habari. Inawezekana kabisa kwenye wilaya yako au kwenye kata yako kuna mambo yanaendelea ya serikali, labda barabara zinajengwa, visima vya maji vinachimbwa, shule zimejengwa, madawati yameongezeka, walimu wameajiriwa, lakini kwa sababu watu wengi hawajui, wanabaki kulaumu tu, hakuna kitu kinachofanyika kwenye serikali. Kwa hiyo shirika la Mtetezi wa Mama ni jukumu letu sisi kusema na wananchi wa chini kabisa mpaka ngazi ya balozi, kuwaeleza kwamba katika wilaya yetu, katika mkoa wetu, katika kata yetu kumeletwa 1, 2, 3 iliyofanyika na nguvu ya serikali. Hii inatusaidia kwamba hata tunapokwenda kwenye kampeni inakuwa ni rahisi sana sisi kuwaeleza wananchi nini kilichofanyika katika jiji letu la Arusha. Hasa ukizingatia kwa jiji letu la Arusha, kwa maana ya wilaya ya Arusha mjini, kuna mambo mengi sana ya kimaendeleo ambayo yamefanywa na serikali, na kuna mengine watu wanayajua na wengine hawayajui kwa sababu ya sababu kama hizo nilizozitoa hapo awali. Ukiangalia kwa sasa hivi hapa Arusha, Mama Samia anajenga uwanja mkubwa kabisa wa AFCON. Kwa kweli kwa jiji la Arusha umeme umeenda kila kata, kata zote 25 pembezoni kabisa huko umeme ni shilingi 25,000 kuweka umeme. Kwa mambo ni mengi yamefanywa na Mama Samia hasa kwa jiji letu la Arusha. Na kwa mkoa wetu wa Arusha kwa ujumla, ukiangalia kama kule Longido kuna maji yamefika kule, ilikuwa ni sehemu kame hapakuwa na maji, lakini kwa sasa hivi ukiangalia kule Longido kuna maji, kuna madarasa, kuna shule zimejengwa, kuna hospitali zimejengwa. Zote hizo ni kazi za Mama Samia Suluhu Hassan. Na kama Watanzania wanapaswa kutambua hilo. Mama ametekeleza ilani kwa asilimia kubwa sana, kiasi kwamba ukiangalia maendeleo yaliyopo unajua kabisa mama ni mama na kazi walioifanya inaleta tija kwenye jamii yetu. Swala la rais, tunaamini kwamba ni kweli tunakwenda kumchagua kwa mara ya kwanza. Kipindi kile aliingia kwa sababu alikuwa ni makamu wa rais, lakini ujue kwamba serikali ni taasisi ambayo inafanya kazi kwa mpangilio uliopo, kwamba shughuli za serikali ziko pale pale, hata huyo anapoondoka anakuta mwingine ameacha nafasi, mwingine anakuja anaendelea. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama. Hakuwa na sababu, angeweza kuacha kutekeleza na hakuna mtu angemuuliza, angesema tu tunatafuta fedha, tujapata, hatuwezi kukamilisha, tutakamilisha wakati ujao. Lakini mama amekuwa akihangaika nje ya nchi, anahangaika nchi mbalimbali kwenda kutafuta fedha, anahangaika kwa ajili ya sisi wa Tanzania. Amehakikisha miradi mikubwa yote iliyobuniwa na awamu ya tano, kwa maana ya Rais Magufuli, ameiendeleza yote na mingi imekamilika kwa 99% na mengine 100% kabisa. Bwawa la Nyerere limekamilika, daraja la Busisi limekamilika, maji kila mahala, umeme unawaka kila mahala. Hiyo yote ni juhudi za mama. Kwa kweli wanawake wanaweza, naamini Samia ni namba 1.